Wanafunzi nchini wametakiwa kusoma kwa bidii na kutambua jitihada zinazofanywa na serikali za kuwapatia elimu bora. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala Wilaya Nachingwea Husna Sekiboko wakati akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nachingwea. Kwa taarifa zaidi tuungane na Asheri Chilewa.
Katibu Tawala Wilaya ya Nachingwea Husna Sekiboko ameyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa maktaba ya shule ya sekondari ya Nachingwea, akiwasisitiza wanafunzi kuwa tayari kuipokea elimu.
Juhudi zetu hizi zote haziwezi kupata au kuzaa matunda kama nyie walengwa hamjajiandaa vizuri na hamjakubali lengo hilo la kupata elimu. Watoto wangu wanafunzi, nao wajibu wa kuishika elimu popote mnapokuwa. Elimu ndiyo jambo lenu la msingi, na ndio maana mko kwenye taasisi inayoitwa shule.
Sekiboko amewakumbusha wanafunzi kuwa utayari wa kupokea jambo lolote likiwemo elimu kuongozwa na nidhamu.
Lakini ili uweze kupata elimu ambayo unastahili kuipata, lazima kwanza uwe na nidhamu. Nidhamu ambayo itakuongoza, itakuelewesha kwamba hupaswi kujamiana, hupaswi kuwa na mwenza mchumba ukiwa shuleni, hupaswi kubeba ujauzito ukiwa shuleni. Lakini lazima uwaheshimu walimu, uwaheshimu wazazi, umheshimu kila ambaye anakuzunguka.
Husna Sekiboko amemwakilisha mkuu wa wilaya ya Lindi Rukia Muwango katika uzinduzi wa maktaba ambayo imeanzishwa katika shule ya sekondari ya Nachingwea. Wazo la uanzishaji wa maktaba lilitokana na wazo la mama wa Kiingereza Julie Moe, ambaye amesema ni matarajio yake kuwa siku moja Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatoka katika sekondari hii ya kutwa ya Nachingwea.
And I hope that one day a Prime Minister will come from this school. Thank you.
Pamoja na uzinduzi wa maktaba, kulikuwa na upimaji wa afya bure ulioendeshwa na taasisi iitwayo Naesu kwa kushirikiana na hospitali ya wilaya ya Nachingwea, ambapo wanafunzi wamehamasishwa kupima kama wana maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu.
Nyinyi mna malengo yenu, malengo yenu lazima yatimie kama mtapata vitu vifuatavyo: kusoma kwa bidii, pamoja na kusoma kwa bidii, lakini mwe na tabia njema. Lakini mwisho kabisa lazima afya zenu ziwe thabiti. Mje pale ili mpate nini? Mpate vipimo. Ni dakika 2, haizidi dakika 5.
Kutoka wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.